Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo.
Are we happy today?
Je, tuna furaha siku ya leo?
Are we happy?
Tuko na furaha.
If you're happy, you show some love.
Kama una furaha, onyesha upendo.
Amen, amen.
Amen.
Yeah, it's good to be happy in the presence of the Lord.
Ni vizuri sana kuwa na furaha machoni pa Mungu.
Amen.
Amen.
We are here to celebrate the King of the King.
Tuko hapa kushangilia mfalme wa wafalme.
Amen. You should not be ashamed.
Tusijihisi aibu.
He is there for you.
Iko pale kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Yeah, today I don't have much, but
Leo sina mengi,
I'll just say what God has advised me to do.
lakini nitazungumza kwa yale Mungu ameniruhusu kuzungumza.
Amen.
Amen.
Before the Lord, I'd like to thank my God.
So kabla sijaanza, ningependa kushukuru Mungu wangu.
God is good at all the time.
Mungu ni mwema siku zote.
Amen.
Amen.
I was trying to testify at the time when it was the testimony time.
Nilikuwa natafuta kushukuru wakati ilikuwa ni wakati ya kutoa shukrani,
But when I realized that I'm the one that will be the preacher today,
lakini wakati niligundua kuwa ni mimi ndiyo nitakuwa mhubiri,
so I reserved that time for my own time.
nilichunga ule muda kwa muda wangu ulifika.
Amen.
Yeah.
First of all, I thank God for His protection.
Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ulinzi wake.
God is very good to us.
Mungu ni mzuri kwetu.
I and my family.
Mungu ni mwema kwangu na pia familia yangu.
He's protecting us for sure.
Kweli kabisa Mungu anatulinda.
Satan is evil. Satan is evil.
Shetani ni mubaya sana,
And many times try to let us down.
na kuna muda anatujaribu ili atuweze kutuangusha,
But because the God who we praise, the God who we pray,
lakini kwa sababu Mungu huyu tunayeomba, tunayeabudu, yeye iko juu ya yote
He's above all. And nothing can stand and be his before.
na hakuna kitu kinaweza simama nafasi ya Mungu.
As you can see, I'm here beat myself, but not really myself.
Lakini jinsi unaona niko hapa peke yangu, lakini siko peke yangu.
There was some trouble happened.
Kulikuwa na majaribu fulani, matatizo yalitendeka
That was the yesterday.
ambayo yalifanyika jana.
My wife was on the way to do some shopping.
Mke wangu alikuwa akielekea kufanya manunuzi fulani.
Just after when he entered the highway or the motorway,
Wakati tu aliingia kwenye barabara ndefu,
the car has stopped.
gari ikasimama.
Imagine
Jiulize,
you're traveling almost 100 an hour kilometer.
huku unatembeza katika kilomita 100,
And the car stops suddenly.
So huku unatembeza kwenye ile spidi ya vile, kisha gari tu inasimama hapo hapo.
Imagine what will be happen
Jiulize nini itafanyika kwenye hiyo gari.
without the protection of the God.
Lakini tu ni kwa ulinzi wa Mungu.
Many cars was passing by,
Kulikuwa gari nyingi ambazo zilikuwa zikipita,
but God has prevent the worst what could be happen.
lakini Mungu aliepusha mabaya ambayo yangefanyika.
If the truck was just behind,
Kama ilikuwa vile,
if the truck has behind my wife's car,
kama zile gari kubwa traki zilikuwa nyuma ya gari ya mke wangu
and that car just stopped suddenly,
na gari yake imesimama tu hapo hapo,
I think it was a bit different story.
ingekuwa ni story tofauti.
But God is good.
Lakini Mungu ni mwema.
He's alive.
Mungu yu hai na ataendelea kuwa hai siku zote.
And we all alive. And that's why I'm here today,
Ndio maana siku ya leo niko hapa
to make a shame for Satan,
ili niweze kumwaibisha shetani.
who tried to stop the word of the Lord.
Alitafuta Mungu.
But unfortunately did not succeed.
Lakini bahati mbaya kwa mwovu shetani hakuweza kufaulu.
Amen.
Amen.
I'm so happy to be before you today.
Nina furaha tele kuwa machoni penu siku ya leo.
And I thank the committee of this church
Ninapenda tena kushukuru baraza la kanisa hili
who they have choose me as the preacher of today.
ambao wameniteua mimi leo kuwa mhubiri siku ya leo.
Don't think that I'm the best than you.
Sio kusema kuwa mimi ni mjuzi najua sana kuliko nyinyi,
But today, because it's my day.
lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ya
It's because God has allowed that to happen to me.
ilikuwa siku ambayo Bwana ameruhusu ifanyike hivyo.
Amen.
Amen.
That means you have to be ready at all the time. Maybe you may be you tomorrow.
So ndio maana sote tuwe tayari kila siku, kila saa, kwa sababu inaweza kuwa kwako kesho.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
But when I was thinking about what I shall be speaking to people of God,
Wakati nilikuwa nikikaa chini nikitafakari ni nini nitazungumza na watoto wa Mungu,
but God has given me this word.
Mungu akanipatia hii neno,
Because we were speaking about the prayer through all the almost 2 weeks.
kwa sababu Jumapili zilizopita tulikuwa tukizungumzia neno maombi,
And God has allowed me to say it's better we speak the outcome of prayer.
na Mungu ameniruhusu siku ya leo niweze kuzungumza kuhusu matokeo ya maombi.
Amen.
Amen.
To know the importance of praying.
Kujua umuhimu wa maombi.
They told us that we pray and pray for others.
Walitufundisha kuwa tuombe pia tuombee wengine.
But today, we are going to see the outcome of prayer.
Lakini siku ya leo tutakwenda kuangalia matokeo au majibu ya maombi.
Why prayer is very important for our Christian life.
Kwa nini maombi ni ya muhimu katika maisha yetu ya Ukristo?
Amen.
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 First of all, prayer is not only good for the Christian.
Jambo la kwanza, utangulizi, maombi sio tu mazuri tu kama Mkristo.
Prayer also, according to my research,
Kutokana na uchunguzi wangu,
prayer helps the mental problem too.
maombi pia inasaidia mambo ya ubongo, kiakili, kisaikolojia.
Amen. Amen.
Amen.
I don't know if you understanding me.
Sijui kama mnaelewa.
Prayer does not only help spiritually,
Maombi haisaidii tu mambo ya kiroho.
but it does also help mentally.
Maombi pia inasaidia mambo ya kisaikolojia, mambo ya kiakili.
Amen.
Amen.
When you are feeling stressed,
Wakati unajisikia uko na mawazo,
prayer does help.
maombi inasaidia.
Amen.
Amen.
You don't even need to find people to talk with.
Sio mpaka utafute watu ambao utazungumza nao,
But the moment that you are in that period,
lakini wakati uko katika ile eneo,
what I'm just advise you
Mungu ataanza kukushauria leo
today, go in your room.
nyumbani,
Try to close the door
ujaribu kufunga mlango
where there's a quiet place
mahali ambapo kuna ukimya, na piga magoti,
and kneel down. Ask God,
uliza Mungu,
you have created me
umeniumba mimi
and you promised you'll never forsake me.
na pia ukaniahidi kuwa hautanitelekeza kamwe.
No matter what you are passing through in your life.
Haijalishi mambo mangapi ambayo unapitia katika maisha yako,
But if you allow God
ukiruhusu Mungu
to guide you
akuongoze
through whatever you are passing through,
kwa yote ambayo unapitia.
God will always there for your help.
Mungu atakuwa na wewe katika maisha yako.
Even the moment people they may run away from you,
Kuna wakati mwingine watu wanadamu watakukimbia,
but if you hold to your God,
lakini ukikumbatia Mungu wako,
those people who they were running from you, they will start coming to you back.
wale watu ambao walikukimbia wataanza kujirudisha kwako tena,
Before even you realize it.
kabla wewe haujagundua hilo.
That's prayer.
Hiyo ndio maombi.
If you are a man, a woman of prayer,
Kama wewe ni mjasiri, mtu wa maombi,
even though you have fell down,
hata kama unaanguka,
even you feel like a lonely,
hata kama unajihisi upweke,
you'll not think about suicide,
hautafikiria kujiua,
because you know the one that will create you.
kwa sababu unajua yule ambaye alikuumba.
He did not brought to this world for you can kill yourself.
Hakukuleta hapa chini ya jua ili ujiondoe maisha, ujiondoe uhai.
Amen.
Amen.
Just pray to God
Wewe omba tu kwa Mungu
and He'll be there for you.
na yeye atakuwa pale kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Prayer also reduces
Maombi pia inapunguza.
the blood pressure of your body.
Maombi pia inasaidia kupunguza blood pressure, damu nyingi sana.
Amen.
Amen.
Yeah, I will change. Maybe English is good for you. Amen.
Amen.
Nitabadilisha lugha sasa ili nimsaidie ndugu yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa ninasema maombi inapunguza nguvu ya damu kutembea katika mwili wako.
I was talking about prayer reduce the high blood pressure in your body.
Hiyo ni maombi.
So that's prayer.
So usifikirie tu inasaidia tu kwa nguvu za kiroho wala kwa maisha ya kiroho.
So don't just think like it just help in a spiritual life.
Which means my pagan so they need to be start praying. Inamaanisha kwamba hata na wale ambao hawajamwamini Yesu nao inabidi waanze kuomba.
So this means that even those unbelievers, they also need to pray.
Amen.
Amen.
Maombi pia inaniambia kwamba inaleta amani katika maisha yako.
So prayer also brings peace in your life.
Kwa muda unasikia uoga katika maisha yako, kwa muda ambao unasikia kama ndio mwisho wa maisha yako,
So the moment you feel fear, the moment you feel the end of your life,
lakini maisha wala maombi yanaleta faraja katika maisha yako.
but prayer brings comfort and peace in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maombi yanaleta amani katika maisha yako.
Prayer brings peace in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana wakati uko unaomba, unajisikia muda ambao unatulia katika maisha yako.
So the moment you're praying, you are living a prayer life, you feel a peaceful moment in your life.
Kwa kuwa sikia mambo fulani na kusumbua katika mawazo, lakini wakati unaikala chini, wakati unatulia pamoja na kuingia katika kipindi cha kuomba,
So if you're the moment you relax, you pray.
nakwambia unapomaliza pale utasikia amani moyoni mwako.
So after you pray, you are going to feel a certain peace in your heart.
Amen.
Amen.
Shabaha ya maombi.
The objectives of prayer.
Kwa maana katika kitabu cha Filipi
Because in the book of Philippians,
inatuambia
so in this book it tells us, be excited, rejoice.
furahini. Amen. Furahini katika nani?
Rejoice in the Lord.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika maombi
Prayer.
inarudisha imani ambayo ulikuwa nayo.
So prayer brings back the faith
Imani yako wewe Mkristo.
So if your faith was reduced, so if you enter in the moment of prayer,
Lakini unapoingia katika kipindi cha kuomba, unasikia imani inarudia tena.
so you feel that the faith is coming back to you.
Unasikia unarudia tena, unajikubali, unajua maana ya wewe kuendelea kuishi.
So you feel that importance of you continually living.
Ulikuwa umewaza kama ndio mwisho wako,
So you thought that that was your end,
lakini Mungu amekurudishia tena imani
but God brings peace, life again to you,
kwamba unastahili kwenda kuishi.
so that you deserve to continue living.
Amen.
Amen.
Mungu hakutuumba juu tuende kufa.
So God did not create us to die.
Ile ilikuwa tu ni accident ilifanyika.
So that was just an accident that took place.
Amen. Na acha nikwambie, hauwezi kufa kabla haujakamilisha misio yako hapa chini ya jua.
So I need to tell you that you can never die if you haven't accomplished your mission here on earth.
Sijui kama unaamini ile kama mimi. Mungu hawezi kuruhusu ufariki na kabla haujatimiza kazi aliyokuitia hapa chini ya jua.
God can never allow you to die if you haven't accomplished the mission you came to do here on the sun, under the sun.
Yeah. Ndio maana ya Mungu wewe kukuumba hapa.
So this is the reason why God created you and I.
Kwa maana kuna kazi anataka uifanye.
Because there is a job you to do.
Na kabla hujafanya ile kazi hawezi ruhusu uondoke katika dunia.
So if we haven't completed the task God brought us here under the sun to do, He can never allow us to live.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Maana wala mafaa ya maombi.
So the importance or the good side of prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Maombi inatupatanisha
Prayer. Prayer unites us.
sisi na Mungu wetu.
Prayer is a thing that unites us with God.
Unapokuwa katika maisha ya kuomba,
So when you live a prayer life,
ni kusema unaendelea kukamilisha mahusiano yako wewe na Mungu wako.
so this means you continue accomplish your relationship with your God.
Imagine.
Imagine this.
Let's put this first to human to human.
Angalia, tuongelee sisi mwanadamu kwa mwenzake mwanadamu.
Friendship with someone you know.
Urafiki kwa mtu ambaye unafahamia.
Your best friend.
Rafiki wako wa karibu.
Do you think if something bad happened to you,
Unafikiria kuwa kama kitu kibaya kikisha kukutokea,
will that friend let you or allow that to happen to you?
je, huyo rafiki yako ataruhusu hiki kitu kibaya kikutokee? Inatokana.
I know why you say that.
Najua kwa nini umesema hivyo.
Amen.
Amen.
But let's go in general speaking.
Acha tuongelelee kwa ujumla.
If your friend know that there's some people try to eliminate you,
Kama rafiki wako wa karibu akifahamia kuwa kuna watu ambao wanahitaji kukufanyizia kitu kibaya,
I don't think that if he's your best friend, he will let that to happen.
sijui kama huyo mtu kama ni rafiki wako wa karibu hawezi kuruhusu kitu kama hicho kitokee.
But why I'm trying to bring this up,
Kwa nini nimeleta huu mfano?
that is a human to human.
Hii ni mfano ya mtu kwa mtu mwenzake.
But imagine God.
Sasa jifikirie Mungu.
You to have a good relationship with your God.
Wewe kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako.
How will your life be?
Je, maisha yako yatakuwa namna gani?
Do you think if you want something to him, will he neglect you?
So unafikiria kuwa kama kitu kikisha kutokea, je, atakuacha?
That's why it's very important as a Christian to live a prayer life.
Ndio maana ni muhimu sana kama Mkristo kuishi maisha ya sala.
Amen.
Amen.
In the book of Matthew,
Soma katika kitabu cha Mathayo
chapter 26.
mstari wa 23, 26 samahani.
Just one verse. We don't need to read it. You're going to just read by yourself. The verse 21.
Utasoma nyumbani, soma tu verse moja.
How Jesus,
Hapa wanaongelea jinsi Yesu
he was speaking to his disciple.
alikuwa akizungumza na wanafunzi wake.
And this was the moment when he chose in his disciple three of them.
Hapa ni wakati Yesu alichagua wanafunzi watatu kwa wale wanafunzi wake.
He went with them to prayer mountain.
Alichagua wanafunzi watatu waende naye katika mlima kusali.
Amen.
Amen.
They went to do what?
Walienda kufanya nini?
To pray.
Walienda kuomba.
Why they went to pray?
Kwa nini walienda kuomba?
Amen. Because prayer is very important for Christian life.
Kwa sababu maombi ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
He decided to bring those three of his disciples.
Aliamua kuchukua wale wanafunzi watatu waende pamoja naye.
They went together for prayer.
Walienda wote pamoja kwenda kusali.
But when he reached to the place,
Lakini wakati alifika hapo mahali,
he decided to leave those three
akaamua kuacha wale wanafunzi watatu,
just nearby
akaamua kuacha tu karibu pembeni tu, kando.
and tell them, stay here, watch me
Akawaacha kando, akawaambia muikae hapa, muikae hapa mkitizama jinsi mimi niko naomba.
what we are praying. But when Jesus was praying
Lakini wakati Yesu alikuwa akiomba,
and seeing his disciples,
akaona wanafunzi wake
they are not praying.
hawaombi.
Then he came to them.
Kisha akarudi kwao wanafunzi wao.
Why are you not praying?
Akarudi kisha akawaambia, kwa nini amsali?
He said, you need to remain to pray.
Akasema kuwa unahitajika kubakia na ukabakia huko na sali.
But those disciples, they did not see what's going to happen.
Lakini hao wanafunzi wake hawakugundua wala hawakuona kitu ambacho
So in their mind, they thought that they are just accompanying Jesus.
so walijikuta tu wao wako wanamshindikiza Yesu.
But that not wasn't the point for Jesus.
Lakini hiyo haikuwa shabaha ya Yesu wao tu kumshindikiza.
Jesus wanted them to see what he's doing.
Yesu alihitaji waone kile ambacho iko nafanza,
Because there will be a moment when they will not get that time.
kwa sababu itafika wakati ambapo hawatapata ile nafasi.
Amen.
Amen.
That when you get time, pray.
Ukipata muda omba.
The thing will come when you will not have that time.
Kutafika wakati ambapo hautakuwa na huyo muda,
But your prayer,
lakini maombi yako
it's like something you are keeping.
ni kama kitu ambacho uko unatunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Prayer is like a protection.
Maombi ni kama ukingo.
Imagine when you are sick, very sick,
Jifikiri wakati una ugonjwa kabisa, uko mahututi.
and you can't even talk or stand where you are. You can't even stand or speak where you are.
Hawezi hata kusimama, hawezi hata kuongea mahali ambapo upo.
Are you going to get a time to pray?
Je, katika hiyo hali utakuwa na nguvu au na muda ya kuomba?
But if you were praying before, but if you live a prayer life,
Lakini kama ulikuwa ukiomba,
that the moment your prayer start working.
lakini kama ulikuwa ukiomba wakati ambapo nguvu zinakuisha kwa sababu ya magonjwa, yale maombi ulikuwa ukiomba yataanza fanya kazi.
That's why when you are praying,
Ndio maana wakati uko naomba,
do not give up if you don't nothing happen.
ndio maana wakati uko naomba usikate tamaa kama kitu hakijatokea.
Nilikuwa ninasema kama uko unaomba na hakuna kitu kinafanyika katika maisha yako kwa muda huo,
I was saying, so the moment you are praying, and nothing has happened in your life at that time, so don't give up.
usivunjike moyo. Kuna shabaha.
So there is objective there.
Amen.
Kwa maana maombi iko vile sadaka.
Because prayer is like offering.
Sadaka sio kitu ambacho ni sadaka. Hiyo kama vile ni kitu unaweka rahani.
So prayer is like something you are storing. It's like you are serving.
Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Kwa maana wakati utakuwa katika changamoto, wakati utakuwa katika muda ambao hauna tena wa kuomba,
Because the moment you be in a very difficult situation, you can't pray.
ndio ile maombi sasa inafanya kazi.
So that saving prayer is not going to work.
Amen.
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 Ndio maana ni lazima kwa Mkristo uishi maisha ya maombi.
So this is why it's really compulsory for each and every Christian to live the life of prayer.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Yeah.
Maombi inatuzuia kuanguka katika mitego ya shetani.
So prayer prevents us to fall under the trap of the devil.
Usihuzunike wakati uko katika kipindi cha kuomba na mambo yanakutokea.
Mm-hmm.
So don't be shocked, don't be worried when you are praying and bad things are happening in your life.
Maombi haizuie kila kitu kikutokee.
So prayer does not prevent anything to happen to you.
Lakini kitu kinaweza kukutokea ni kwa kupima msimamo wako.
But something can happen in your life to put you in a test of your faith.
Mm.
Imagine
Imagine.
Yesu baada ya kutoka katika kipindi cha kuomba,
So after Jesus accomplished that period of prayer,
ndio majaribu ikatoka.
so that is the time he received temptations.
Na ule ni Yesu baada ya kuomba siku 14,
So after he prayed for 40 days,
ndio shetani anamtokelea sasa.
so that is the moment the deceiver came to him.
Shetani hakukuja wakati alikuwa akiomba,
So the deceiver did not come the moment he was praying.
wala hakukuja kabla Yesu hajaingia katika kipindi cha kuomba.
So the deceiver did not come before Jesus entered in the period of prayer.
Lakini wakati alimaliza kipindi cha maombi,
But the deceiver came after he finished the period of prayer.
ndio shetani akakuja kumjaribia sasa.
That is the moment the deceiver came to tempt Jesus.
Kwa nini alikuja?
Why did the deceiver come? Came.
Alikuja kupima msimamo wake.
So the deceiver came to test his faith.
Alikuwa anajua kama anatoka kwa maombi,
So he knew that this person is coming from prayer.
lakini ile haikumwogopesha kwa kuya kumjaribia.
But that did not threatened him. But
Sasa ile yanatokea kwa Yesu.
so that happened to Jesus.
Sasa wewe unawaza wewe sasa itakuwaje?
Mm.
So what's going to be you and I?
Wewe itakuwaje?
You and I, how is it going to be?
Ndio maana maombi yanatutayarisha kwa muda kama na huyo.
So this is why prayer prepares us for such kind of moment.
Maombi yanatupatia nguvu ya kusimama imara
So this is why prayer provides strength to stand firm.
kwa muda wa majaribu.
So in the moment of difficulty,
Maombi inatusaidia kupita wala kupingana na hayo.
so in periods of temptations, the prayer gives us strength to fight and conquer any kind of temptation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Shabaha ya maombi.
So the purpose of prayer.
Maombi ni lazima katika maisha yetu
Prayer is super important in our lives
sisi Wakristo.
Amen.
as Christians.
Mnajua mili ambayo tunavaa ni mili mdhaifu.
So you know that the bodies we are wearing, they are very super weak.
Ndio maana bila maombi
So this is why in absence of prayer,
hii mwili inatamani vitu vingi.
this our body seeks a lot of things.
Na mara nyingi hii mwili ndiyo inatuangusha katika dhambi.
And most of the times, this body is what drives us to sin.
Lakini kama wewe unaisha maisha ya kuomba, maisha ya maombi,
But if you and I, we are living a life of prayer,
maisha yako yanakuwa tofauti na wengine.
so our lives are going to be totally different from others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana hii nitaandika kama ni shauri
So this is why I'm going to give this as counseling.
kwa wale surtout wanakuwa wanatuongoza kwa sifa na maabudu.
More especially for those
Wale ambao wanazoea kusimama mbele.
So more especially for those who
Kama wewe ni mwimbaji,
lead us in praise and worship, more especially for those who lead us in praise and worship.
fanya angalisho.
So they need to be very carefully and mindful.
Kwa maana mnaweza wazia mko mnaongoza watu kwa uwepo wa Mungu,
So you can think like you are leading people in a spiritual manner,
lakini kunaweza kuwa pia muda ambao mnaweza kuwatoa kwa uwepo wa Mungu.
but there can be moments whereby you can mislead, you can take people away from a spiritual manner of the presence of God.
Amen.
Amen.
Kwa maana wakati tuko tunawaona mko kule mbele, tunataka tuone uwepo wa Mungu ndani mwenu.
Because the moment we see you, because the moment we see you in the presence, we want to see the presence of the Holy Ghost in you.
Ndio maana nitakuzia kwa namna ya mavazi,
So this is why I'm going to talk about how you dress, dressing code.
kwa sababu mavalio yako
Because your dressing code of conduct,
yanaweza leta uzubalisho katika kanisa
because your dressing code can bring distraction in the church.
kuliko watu wajikonsantre na uwepo wa Mungu.
So for people to concentrate and focus with the presence of God,
Lakini unashangaa wanakonsantre jinsi ulivala.
but people now focus with how you dress.
Hiyo ni lazima sana kwa nyinyi ambao mnashima mbele hapo.
So this is like counseling advice for especially those team worship staff members.
Surtout wanawake.
More especially girls, women.
Msinilaumu kwa nagusia hii point.
So don't blame me for talking about this.
Kuna sababu ambayo ninaisema.
There's a reason why I'm trying to talk.
Amen. Kuna sababu ambayo ninasema hivi.
There's a reason why I'm talking about this.
Wadada zetu wala wamama zetu,
Our sisters or our mothers.
kama mko muda ambao mko mnatuongoza kwa sifa na maabudu, wala muda ambao mnasimama hapa mbele mko mnaimba nyimbo za Mungu,
So the moment you're leading us praise and worship, or maybe the moment you're standing in the presence of God, you are singing the songs of God.
kabla hiyo mjiangalie mlivala namna gani.
So before you do that, you need to first of all examine yourself. How did you dress?
Unajua mwanamke mmoja anaweza kuangamiza nchi nzima.
You know, according to the fact, one woman can destroy the whole nation. My brother said Jezebel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Mwanamke mmoja anaweza kuangamiza taifa nzima.
One woman can destroy the whole nation.
Unajua kwa nini shetani alipitiaka kwa Eva?
So do you know why this deceiver went through Eve?
Ni kusema havikuanzia hapa, vilianza zamani kule.
So which means this did not start it here. It began long time ago.
Juu wanawake wako na kitu kimoja ambao sijui naweza kukieleza namna gani.
So because women,
Wako na influence
Kind of influence.
Inakuwa vigumu kuresiste.
They have this kind of influence whereby it's very difficult to resist.
Na shetani pia aligunduaka hiyo, ndio maana akampitia.
And the devil knew this secret. So this is why the serpent or the deceiver chose to use that way.
Mimi nadhani hivi angepitiaka kwa Adam angewezaka.
So according to my understanding,
Juu saa sisi tunakuwa na ubishi,
if he could have used Adam, it could have been very challenging because men, sometimes we are very stubborn.
kunakuwa resistance fulani. Lakini kama mwanaume kwa mwanamke,
But a woman to a man,
resistance inakuwa
there's no resistance.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Jo shetani alionaka kusudi apate Adam,
So the devil knew that for him to catch Adam,
ilibidi apitie kwa Eva.
he used Eve to succeed.
Kwa sababu mwanaume na mwanamke kuna connection fulani ambayo hauwezi kuikata.
Because a man and a woman, they have a certain biological connections which you can never cut it.
Kwa sababu iko parti ya mwili wako kama vile mwanaume.
Because
Mwanamke alitoka katika mwili wako.
a woman came from the body of a man.
Imagine kama anakukata mkono, utajisikia?
So imagine if they cut you your hand, how are you going to feel?
Au anatosha kiungo kimoja ndani ya mwili wako.
So maybe they take away one organ inside your body.
Si wanaume tunakuwa kitu kimoja kinakosewa pale.
So as men, we feel like there's a certain organ.
Sasa kama kinataka rudishiwa kusudi uresiste, sio rahisi.
So for that organ to be given back, for you to resist is not easy.
Ndio maana Adam hakupataka hata muda ya discussion.
So this is why Adam did not have time to discuss, to have a conversation.
Kwa sababu ilikuwa ni parti yake.
Because that woman came from one of his body parts.
Hakuna giza afanye hata discussion.
So there's no way he could have conversations discussing about that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ndio maana nitawashauri dada zangu, mama zangu, wakati mko mbele ya Mungu, muwe na jitahidi.
So this is why I'm advising my sisters and my mothers, the moment you are in the presence of God,
Tusikuwe tunawaangalia viumbe hizi mliumba. Tunajua mko wazuri.
try your best so that we should not see how you were created, how beautiful you are.
Lakini muwe na jitahidi msitutoe katika uwepo.
But you should try your best. Don't take us away from the presence of God.
Tulikuja kuabudu na acha tuabudu tu ule Mungu aliyekuwa juu.
We came here to worship God, and let us just worship the Almighty God.
Msianze kutuona tunaanza kuliko tuabudu Mungu tunaanza kuwaabudu sasa nyinyi.
So instead of us worshiping God, we start worshiping you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kazi ya maombi.
The work of prayer.
Shetani anapiganisha mara nyingi
The devil is fighting most of the time.
na anaweza kukuletea mambo fulani
And the devil can bring to you different kind of things
kutaka kukata tumaini lako,
so that you should lose hope.
lakini kwa sababu
But
wewe ni mcha maombi,
because you are prayer kind of a person,
kunakuwa muda ambao unapingana naye
so there's a time where you resist the devil.
na hauwezi kuanguka haraka haraka kwa majaribu yote yanayotokea,
And you cannot fall anyhow in any temptation you experience in your life.
kwa sababu kama wewe ni mtu wa maombi,
Because if you live a life of prayer,
kuna mambo fulani fulani ambao haikuwage tena inakuhangaisha sana,
so there's some of the things that does not bother in your life, does not bother you.
kwa sababu utaiona tu kama ni ya kawaida.
Because you're going to take it, this is normal.
Hata kama unafikia katika changamoto,
Even though you are in a very difficult situation, so you are going to understand that this is going to pass.
utajua tu kama haya ni mapito, niko ninaandaliwa.
So I'm getting ready.
Amen.
Amen.
Ndio maana kuna wakati tunasema tunapata ushindi hata kwa vita ambayo tupigana.
So this is why sometimes we say we are victorious even in the battles that we did not participate.
Unajua ni kwa sababu gani?
Do you know the reason why?
Kwa sababu ya maombi ulikuwa unaomba.
It's because of your prayer. You pray each day.
Kabla ikuye imeisha kuzuiwa huko kwa maombi unaomba.
So because your prayer has been served somewhere else.
Magonjwa yalitaka tupo katika jamii lako, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa maombi tayari imefungwa.
So the sickness can come and attack your home, but because you are a prayer warrior person, that sickness is going to move away.
Kwa ingine lugha ningesema maombi iko kama couverture
In another literature, the prayer is like the protection, the cover.
ya maisha yako.
The prayer is like the protection or the cover of your life.
Maombi iko kama vile ile wanaita ile manguo zenye waaskari wanakuwa wanavaa.
So the prayer is like this, the clothes the soldiers they wear, the protection clothes soldiers wear.
Na maombi tena ni silaha.
Prayer is also a gun.
Uimagine kwa situ kwa hii periodi hii ya baridi,
So imagine in this cold season.
mtu mmoja tu aingie katika chumba chako umesha kujifunika vizuri,
So someone should just come in your room, you have covered yourself with a blanket, and it's really super cold, and someone should just enter into your room and remove away the blankets from you.
kisha aondoshe ile blanketi yako. How will you feel?
How are you going to feel?
Maybe you will react until maybe close to fight, eh?
Labda utataka hata kugombana.
Sasa ile ni baridi tu ile.
So that is cold. Period.
Sasa maombi iko kama vile katika mwili wako.
So prayer is like your body.
Kama wewe hauko mtu wa maombi, kila kitu kinakuingilia kirahisi.
So if you are So prayer is like your body. If you don't pray, anything can just enter into your body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana maombi ni lazima sana katika maisha yetu.
So this is why prayer is important.
Hata ingawa unaweza kukutana na vita kali katika maisha yako,
So even though you can experience a very difficult battles in your life,
lakini maombi yatakupigania.
but prayer is going to fight for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Maombi yako tayari yamefungua relation yako na Mungu wako.
So your prayer open your relationship with your God.
Na kama wewe na Mungu relation yenu iko perfect,
And if you are with God, which means your relationship with God is super perfect.
haizi kuachilia ukaangamia.
And God cannot abandon you to perish.
Muda wote atakuwa pale na kuangalilia.
So each and every time, God is going to be there for you to guide you.
Kwa maana mtu wote ambao atataka kukugusa kama vile anagusa kumwili wa Mungu.
Because any stranger person who wants to touch you is the same as that person is touching God.
Maana wewe uko best friend yake.
Because you are his best friend, and God can never allow you to perish for any evil thing that can happen in your life.
Haizi kukuachilia mabaya yote ya kutokelea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bila kupoteza muda, tutaenda kuangalia habari za hao wandugu wa Moab
So without wasting much of our time, we are going to read about these people in the Bible.
ambao walikuwa wenye maombi kweli
So these people, they were prayer warriors, and they stood in prayer.
na walizingatia mara nyingi hata kwa muda wa changamoto.
So even during the difficult or challenging times.
Tutasoma hizi habari kwa kitabu cha Daniel.
So we are going to read this in the book of Daniel.
Daniel sura 3.
So we are going to read the book of Daniel chapter 3.
Tutarukaruka kwa hiyo.
So we are going to skip some verses, but I wanted us to read first.
Ila nitaka tusome kwanza Daniel sura 3 mstari wa 16 na hadi 18.
I wanted us to read first the book of Daniel chapter 3, verse 16 to verse 18.
Let's read that part and
So let's tusome kwa haraka.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Danieli 3.
Daniel 3:16.
Before you read, because of the time, we're just going to use two language, if possible.
So because kwa ajili ya muda tutatumisha tu lugha mbili. Daniel 3:16 hadi 18.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Amen.
English, if possible.
Daniel 3:16 to 19. And Shadrach, Meshach, and Abednego
18.
to 18.
Yeah.
Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have not need to answer you in this matter. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning furnace, and he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor we worship the gold image which you have set up. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini nimeleta hii mishairi?
So why did I bring this verse?
Wala kwa nini nimependa kuleta habari ya hawa vijana?
So why did I bring the information about these brethren?
Sababu ndani nimekutana resistance.
So because Daniel met resistance.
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 Hawa wajamaa,
So these brethren,
unajua sisi wanadamu sijue mtu kama umeteuliwa kuwa mtu wa yulu maana zaidi,
so I don't know how human beings behave. If you have been chosen to be superior,
kwa sababu ya kujisifu na raha ambayo unakuwa nayo, unafika kiasi ya kwanza kuunda hata na mambo ambayo haungestahili kuyafanya.
so because of your that position they gave to you, you become superior. You feel like you start proud yourself and you got boldness yourself.
Huyu mfalme wa Babeli
So this king of Jezebel,
alikuwa mfalme kweli,
he was the king indeed.
lakini kwa sababu
But
ya raha ambayo alikuwa akiishi ndani,
because of a good
akasahau na yule Mungu ambao alimtia kwenye nafasi.
but because of the enjoyable life he was living, he completely forgot the God who gave him that position.
Akaamua kwa watu wake
So he chose his people.
wafanye wao wachonge sanamu ambao anataka watu wake waendelee kuabudu hiyo sanamu.
So he decided, so he authorized some men in his land to create an image as God so that people should worship that image, idol.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Sasa ikafika kipindi ambao hao wandugu walikuwa pale
So now it's reached a period whereby these brethren were there.
na walikuwa pamoja na wale wafanyakazi wa mfalme.
And these brethren, they were together with those workers of the king.
Kwa hiyo mfalme alijua kama wote wataabudu hiyo maelekezo ambayo yeye ameamua itoke.
So now this king knew that everyone is going to go according to the instruction given by the king to worship that image.
Sasa wakati walikuwa wamemaliza kuandaa wala kufanya hiyo sanamu,
So the moment they completed preparing that idol idol, so now it's reached a time whereby everyone should be ready to worship.
ikafika sasa muda ya kusema watu wote wawe tayari kuabudu. Lakini mshangao ambaye ilifika,
But the shocking part of that story,
hao wandugu wawili hawakufanya hiyo maelekezo, hao watatu.
so these three brethren, they did not follow the instruction of the king.
Sasa wakati walileta habari kwa mfalme,
So the moment the king got this information,
sasa mfalme wewe uliamuru watu wote waabudu hiyo sanamu.
so They are going to worship this thing.
Wafanyakazi wako watatu ambao hawakuheshimu hiyo sheria,
But there are three workers who did not obey your law.
na ulikuwa umesema wote mwenye hataheshimu ataadhibiwa.
And you said that anyone who is going to disobey, that person is going to be punished.
Sasa hao watatu hawakufanya vile, unasema nini?
But these three brethren, they did not obey your commandment. What are you saying?
Sasa wakati mfalme alisikia habari hiyo,
So when the king heard this information, so the king did not believe them.
yeye hakuamini, akasema muwalete.
So he told them, please bring these three brethren to me.
Akaongea nao.
So he spoke to them.
Sasa tunataka tena tufanye,
So we are going to do it again.
msubiri muda ambao kengele na filimbi na ngoma zote zikapopigwa, nataka niwaone mnaabudu hii sanamu.
So we should wait for the whistle to sound. I want to see you bowing down and worshiping this idol, this image.
Lakini kwa sababu hao vijana walikuwa wanajiamini,
But because of these three gentlemen, they believe in themselves.
walikuwa wanaaminia Mungu ambao wanaombaka.
So they believe in the God they serve.
Lakini mfalme alikuwa anajua kama Mungu yuko, sijui kama kitu gani kilimuingilia kwa kufanya hivyo.
But this king knew that there is true living God exists. I don't know what made him to change his mind.
Amen. Lakini hao hawakupenda hata kumjibia kwa swali wala kwa mambo ambao walikuwa iko nayazungumza mfalme.
But these three gentlemen, they did not want to respond or to have any discussion with what the king was saying.
Wakamwambia mfalme, fanya vile venyewe utakufanya, lakini sisi hatutaabudu hii miungu.
But they told the king, do what you can, but us, we can never worship this idol.
Tuko na Mungu mmoja aliyekuwa juu,
We have one living God who is supreme, who is higher, who is in heaven, and is the only one we can worship.
na huyo ndio tunaweza kuabudu. Usizani kama hao walikuwa hawaombe.
So
Walikuwa wenye kuomba, walikuwa wa vijana wa maombi.
don't think like these three gentlemen, they are not praying. They were prayerful.
Lakini angalia jaribu ambayo iliwafikia.
But imagine this kind of challenge, this kind of temptation that they had to endure.
Mfalme wakati alisikia vile akajaa na hasira.
So
Kwa nini? Kwa sababu wanamfezeresha mbele ya taifa.
when the king heard that, he became so furious because it was disappointment to everybody in that land.
Akaruhusu hao wafanyakazi wakamate hao wa vijana watatu,
So he decided that these servants, they should take these three gentlemen
wawafunge,
and they should wipe
na kwa moto ambao walikuwa wameshaandaa waongeze tena.
and the fire, the flame of fire which they prepared, they should multiply its heat.
Haijali mambo magumu gani unapitia,
It doesn't matter how many things you are passing through in your life.
Mungu ambao unaombaka hawezi kuachilia.
But the God you pray can never forsake you.
Acha watu wakuchukie, acha watu wakuseme, lakini wewe uzingatie tu na ule Mungu wako.
So let people hate you, let people talk nonsense about you, but you should just stick with your God.
Acha watu waandae njama ya kukuangamiza,
So even people can prepare a different plan to destroy you,
Mungu ana uwezo wa kugeuza hiyo mabaya
but God has power to change that evil plan about you.
na kuangamiza hao maadui zako.
So God has the power to change that evil plan of your enemies.
Kwa maana Mungu ambaye tunaomba ni Mungu mwenye kuwa na wivu.
Because
Hawezi kuachilia watu wake waangamie.
our God is a God of jealous. He can never allow his own people to perish.
Anasema hawezi kutuachilia sisi.
He said that he can never abandon us.
Yeye yuko pamoja nasi kwa shida na kwa raha.
Because God is with us during good times and during difficult times.
Ndio maana anasema tumusifu kwa muda wote.
This is why he is saying, like, we need to praise him every time.
Mfalme akaruhusu wa vijana hao watupe katika moto.
So the king permitted that these three gentlemen, they need to be thrown in the lake of fire.
Na kwa sababu moto ilikuwa ya juu zaidi,
And
Hata na wale ambao walikuwa hawatarajiwe kuangamia waliangamia na ile moto.
So even those who thought like they cannot perish with that fire, that fire consumed them.
Sasa imagine wale ambao walitupa wale wa vijana moto
So those people who thrown those three gentlemen in that fire, they are the same people.
wakaangamia na moto hiyo. Sasa wenye waliingia ndani watakuwaje?
They are the same people who were consumed with that fire. What about those who have been taken in the fire?
Amen.
Amen.
Nguvu za maombi.
The power of prayer.
Waliotupa vijana katika moto hao wakalungula na huko huko.
So those who thrown those three gentlemen into the lake of fire, they get burned.
Waliokuwa wakiandaa njama wao ndio walipatikana. Kwa hiyo ambao walikuwa wanatarajia upatikane nayo.
So those who were preparing the evil plan, themselves, they were destroyed.
Waliotamani wakupatia sumu wakashangaa wao ndio wamekunywa ile sumu kabla wewe haujaikunywa.
So those who are preparing poison for you, they will find themselves they're the ones consuming that poison.
Kazi ya maombi.
So the work of prayer.
Ndio maana ndugu yangu, katika Kristo maombi ni ya maana sana katika maisha yetu.
So this is why, brother, in Christ, prayer is super important in our lives.
Usikuwe tena subiria mpaka wanakuambia tuombe ndio unaomba.
So don't wait until you be told that you should pray.
Wewe kamata hata muda wako ambao unasikia hii muda nataka niombe.
So you should have your own time saying that I want to pray this time.
Amen.
Amen.
Kwa maana huko naweka akiba.
Because you are serving.
Maombi itakusaidia kesho
Prayer is going to help you tomorrow.
kama ikusaidie leo.
If it doesn't help you today.
Hawa vijana wakatupwa katika tanuru ya moto.
So these gentlemen, they were thrown into the lake of fire.
Sasa wenyewe waliwatupa katika moto, wao wakaangamia.
So those who are pushing them to the lake of fire, they were consumed by fire.
Alafu wakasubiria sasa waone matokeo sasa.
So they waited patiently to see the result.
Wakazani tayari wamemalizika.
So they thought like these people, these three gentlemen, they have been perished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hata tusikie nini kilivyotokea.
So
Tusome tena, tungali pale pale tu.
let's see what happened to them. We're still on the same book of Daniel.
Hii mara tutasoma 26 na 27.
So Daniel chapter 3, verse 26 to 27.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, "Je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?"
Sidhani ni pale.
Daniel chapter 3, verse 26 to 27.
Yes.
Let's read.
Please.
Then Nebuchadnezzar went near the mouth of the burning furnace and spoke, saying, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out and come here. Then Shadrach and Meshach and Abednego came from the midst of the fire, and the satraps, administrators, governors, and the king, his counselors, gathered together, and they saw this man on whose bodies the fire had no power. The hair of their head was not, man, was not, sorry.
Amen, amen. Soma Kiswahili, soma Kiswahili, twende haraka.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, "Enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu,
Sikiliza, sikiliza.
So just listen.
tokeni mje huku." Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja Wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kazi ya maombi.
So the work of prayer.
Sio mambo nilitangulia, huyu mfalme alijua kama kuna Mungu aliyekuwa juu.
So this is why with my introduction I said this king knew that there is truly God.
Unaona, ali recognize kama kuko the God of Most High.
So he acknowledged that there is God of the Most High.
Sasa wakati hao watu walikuwa wanaangalia moto,
So when these people, they were looking at the fire,
sasa wakakuta kiasi, wakaangalia, mbona tulitupa watu watatu, namna gani hatuoni vizuri?
because they said that we thrown into this lake of fire three men. Why?
Tena walijua waliwatupa wanafungwa, lakini kamba zishatoka.
And they knew that they throw them into that lake of fire. They were chained, but those chains were broken.
Sasa wakashangaa sana, na ndio wakakuja waende kuangalia mfalme.
So they were shocked and they went to go and meet the king.
Ndio wakamuuliza mfalme, mbona tulitupa watu watatu katika hii moto, lakini tunaangalia kama kumekuwa wanne, sijui ametokea wapi.
And they told the king, we thrown three gentlemen in this lake of fire, but we see where is this the fourth person coming from?
Tena cha kushangaza, tulitupa hao watu na tunawafunga,
And the shocking part is
lakini wenye tuko naona ndani ya moto ni kama vile hakuna ambao wanafungwa.
we thrown these people into the lake of fire, they were chained, but we can see that no one who is chained.
Walitaka kuangamiza wenye hawajui wanaangamiza nani.
So they wanted to destroy people they don't know who they are.
Hiyo ndio inaweza kutokea wewe kama unaishi maisha ya kuomba.
So this same scenario can happen to you if you are living in a prayer life.
Watu watashangaa, mbona huyu tulimpatia sumu, mbona angali anaishi?
People can be surprised. We poisoned this person, but this person is still living.
Mbona huyu tulifikiria ameangamia, mbona angali hai?
We thought like this person has perished. Why is this person still living?
Kumbe hawakujua yule ambao unakuwa unaomba.
But they did not understand the God of prayer.
Hawakujua maisha yako ambayo unaishi.
They did not know the life you are living.
Mfalme akakuja angalia ni kweli.
So the king came to verify if this information is true.
Na akaangalia sana.
And he looked at that place.
Ndio akawaita Shadraka, Meshaki na Abednego.
He said, then he called them Shadrach, Meshach, and Abednego.
Kwa mnaabudu ule Mungu wa juu,
So you worship this Almighty God.
tokeni katika moto.
Come out from the lake of fire.
Wajamaa wakatoka wiko fiti.
And these three gentlemen came out from the lake of fire, and they were really, really very energetic.
Hakuna hata kitu, hawanuki hata moshi.
And they are not smelling even the smoke of fire.
Nini kilipotokea baada ya pale?
So what happened after that situation?
Mfalme akaamua kwamba Mungu ambao hao watu wanaabudu ndio Mungu ambao sisi tunahitaji kuabudu sasa.
So the king said, the God these people,
Akasema hayo yote ambayo tulikuwa tunasema yatupwe.
the king said, the God these three gentlemen they serve, that is the king, the God we need to serve.
Tangio leo katika nchi dunia nzima, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndio Mungu anastahili kuabudiwa.
From now onward to this kingdom, God of Meshach is the God we need to worship.
Ndio maana nataka kusema hivi, msimamo wako katika Kristo inaweza kuokoa watu na kabla haujawahubiria,
This way I want to say, your connection with Christ can save people and you haven't preached them.
kabla haujazungumza, tabia yako, mwendo wako tayari inaweza kuleta watu kwa Mungu.
Before you speak a word, your character can bring people to Christ.
Kama unapotembea watu wanakuona.
Because when you walk, people are able to see you.
Unapokuwa katika uwepo wa Mungu,
When you are in the presence of God,
sura yako ya kawaida haionekanake tena.
so your normal face is not visible.
Wanapokuwa wakikuona, wanaona uwepo wa Mungu ndani mwako,
But when they see you, they see the presence of God.
na ile uwepo wa Mungu inakuwa Connect, inakokota watu kwako.
And that presence of God in your life bring people to Christ.
Watu wanaweza kutarajia wajue maisha yako, wajue unaendaka wapi, unaingiliaka wapi,
So people don't have that curiosity to know about your life. Which church do you attend to?
kwa sababu ya kuona tu jinsi tabia yako iko.
Because they are able to see your character, your personality.
Kabla haujajitambulisha, watu tayari watakuwa wajua kama huyu ni Mkristo,
Before your introduction, people can already confirm that you are a Christian because they have seen inside you.
kwa sababu wameshaiona ndani mwako. Kwa maana wote wewe ni mtu wa furaha.
Because you are an excited person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ndio maana tabia yako ujitahidi sana,
So this is why your character, your personality
inaweza kuleta watu kwa Mungu wala inawarudisha.
can bring people to Christ or can push people away from Christ.
Kama wewe kama ni mtu wa Mungu,
Because if you're a child of God,
hauwezi kuwa unafanya competition na watu wa kawaida.
you cannot have do competition with non-believers.
Juu unaona watu wengine wanavaa hivi na wewe unataka uvale hivi.
Because you see these people, they are wearing this way, I need also to do this.
Mtu wa Mungu sio kitu chote ndio kinafaa katika maisha yako.
Amen.
Kuna vitu ambao vinafaa kwako na vyenye havifai kwako.
There are some battles that you can fight, and there's some battles
Sio mavazi yote ndiyo inastahili kwako wewe Mkristo.
So not everything you deserve it as a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tuishi maisha matakatifu.
We need to live the righteous life.
Kwa maana wewe kama ni mtu wa maombi,
So if you're a prayer person,
hauangukangi sana zaidi kwa dhambi.
you don't collapse in sin.
Kwa maana wakati uko katika maisha ya maombi,
Because if you live a life of prayer,
muda wote unapokuwa unakaribu kufanya kosa,
every time you want to do,
unakuwa unasikia alarm inasone mafikiri wala mwakili yako.
every time you are pushing yourself to commit sin, something speak in your mind, in your brain.
Usikuwe unapingana na ile sauti.
So don't fight against that sound in your mind.
Kwa maana kuna sauti mbili ambazo zinakuwa zinatembea na wewe. Kuna sauti ambayo inaweza kukushawishi ufanye mabaya na ingine inakushawishi ufanye mema.
So there are some sounds that can convince you, that can influence you to do evil, and there are some sounds that can influence you to do good things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Lakini wewe kama ni mtu wa maombi,
But if you are a prayer kind of person,
ile sauti ya kukuzuia kufanya mabaya ndio itakuwa ya kwanza kutangulia.
the sound that speaks to you, to prevent you from doing evil, is going to be the first sound that you're going to hear.
Juu zambi wanasema wengine kama ilikuwa ni accident. Sidhani kama zambi yetu inakuwa ni accident.
So sometimes they say that this sin is an accident. I don't think like sin can be an accident. I don't think like every kind of sin can be accident.
Juu kabla ufanye kitu tayari umesha kukifikiria kwanza.
Because before you do something, you have think about that in your mind.
Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu,
But as a child of God,
conscience yako itatravaille kabla ufanye ile kazi.
your consciousness is going to operate before you execute that sin.
Na ukapingana na ile maana ulifanya makusudi.
And if you fight against that your consciousness, you are doing it willingly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Mfalme akaamuru watu wote waabudu we Mungu wao wajungu ambao walisimama imara.
King instructed everyone should worship the Almighty God.
Kwa maana wao walisimama katika msimamo, maombi walikuwa wakifanya iliwapatia resistance.
Because the prayer they were doing, the prayer they were, the prayer life they were living became the resistance of that temptation.
Kwa maana walijua ni nani ambao wanakuwa wanaabudu.
Because they knew whom they were worshiping.
Relation yao na Mungu wao ilikuwa perfect.
Their relationship with their God was super perfect.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tusimame na malizia.
We are going to stand. I finish from here.
Taenda kumwambia Mungu,
You're going Tell God,
Hayo nakupatia muda ya kuomba.
I'm giving you time to pray.
Najua dunia siku hii mambo yako mengi sana.
I understand this world, there's a lot of things.
Kuna vitu mingi ambao vinaanza kujitokeza ya kuleta tu usingizi kwa watu,
So there's some of the things that can happen to lives of people to just distract them, to just divert them from the reality.
ya kudistraire watu ili wasipate muda ya kutulia mbele ya Mungu.
Those things to divert them so that they should not peacefully calm in the presence of God.
Lakini kama wewe ni ndugu yangu Mkristo,
As a Christian,
tuambie Mungu atupatie muda ya kuomba.
we should tell God to give us time to pray.
Tusiwe nasubiria mpaka watu waambie tuombe.
So we should not be waiting until they tell us to pray.
Sisi wenyewe tunaweza kupanga hiyo muda yako mwenyewe, tunasema baada ya hii masaa hata saa moja, hata 30 minutes.
You can arrange the time for yourself. Like, I need to pray for this 1 hour. I need to pray for this 30 minutes, even 30 minutes.
Amen.
Amen.
Tuombe, tuombe sote, tuombe na mchungaji atakamilisha.
We are going to pray. Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa neno lako.
Bwana Yesu, mfalme wa ajabu ni wewe.
Baba, unakuja kutukumbusha kuwa maisha ya maombi ni maisha ambayo Mkristo anahitaji kuwa nayo.
Mungu uliye mahali patakatifu ni wewe. Mungu usiyebadilika ni wewe. Mungu ambao uliye juu ya yote ni wewe.
Baba, tunasema asante kwa neno lako tamu.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa maana umependeza kutangamana na sisi.
Neno lako linakuja pia kutukumbusha kuhusu maisha ya maombi.
Baba, tuzungumzie maneno yako Yesu Kristo.
Yesu, uweze kutufundisha tuweze kuelewa umuhimu wa maombi katika maisha yetu, sababu tunaishi katika muda, kuna muda hatuelewi, kuna muda hatutaki kujua, lakini Yesu uweze kutufunulia tuweze kujua siri ambayo
Tuko hapa kwa sababu umependeza siku ya leo tusikie neno lako Bwana. Barikiwe basi kwa sababu wewe ndio mwema katika maisha yetu. Biblia inasema kuwa Yesu umefanya yale ambayo ulitarajia kuyafanya. Yanayobaki sasa ni wewe Bwana kutimiza mapenzi yako.
tuweze kujua siri ya kukuabudu, tuweze kujua siri ya kutafuta uso wako kila mara, tuweze kujua siri ya kuwa machoni pako, tuweze kujua siri yako, kwa maana siri ni kukuabudu kila mara, kwa maana siri ni kutafuta uso wako, kwa maana siri ni kutulia, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Yanayobaki sasa ni wewe Bwana kuacha neno hili libaki katika mioyo ya watu wako. Wamelisikiliza Bwana, acha neno hili waende kulifanyizia kazi katika maisha yao Bwana. Asante kwa wema yako na upendo wako. Itupatie muda ya kukuomba, tupatie muda ya kutulia mbele yako, tupatie muda ya kukuabudu Jehova Rafa. Bwana Yesu, bariki wote waliokuja kwa siku ya leo kusikiliza neno lako, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Mchungaji, kamilishe neno hili na maombi.
Tuombe Mungu.
We are going to pray.
Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa heshima zote, asante kwa sababu umesema nasi magharibi ya leo. Kabla tujafike mahali hapa Bwana, wewe ni Mungu. Kanisa lako limesimama mbele za uso wako. Uinuliwe Mungu, kwa kuwa wewe ni mwema kwetu siku zote. Nimekuomba Bwana, shusha kiu ya maombi kwa kanisa lako Bwana. Angalia shetani amesimama katika siku za mwisho kama hizi. Angalia dunia ya jioni imetupoteza kwa mambo mengi. Yesu, shusha kiu ya maombi kwa watu wako Bwana. Gusa huyo baba, gusa huyo mama, kijana, msichana ambaye iko hapo Bwana. Neema yako Mungu iwe juu yetu magharibi ya leo. Yesu, umesema na wanafunzi wako waombe bila kuchoka. Baba, angalia watu wako wamechoka, angalia taifa lako wamechoka. Yesu, sema na kanisa lako Bwana, sema na walio wako. Neno lako linasema vita siyo yetu Bwana. Yesu, angalia vita ni kali sana. Shetani tayari amepokonya yale ambayo ilipokuwa ni kiu ya maombi ndani ya walio wako. Yesu, sema nasi Bwana, sema na taifa lako. Tizama Mungu wa mbingu zote, dunia imetupeleka. Yesu, sema nasi Mungu, ndani ya kanisa hii. Baba, nasema asante. Wewe ni mwaminifu Bwana, unatembea nyuma ya neno lako na ukasema ni sharti uyatimize. Baba, asante kwa wema wako na upendo wako ajabu, kwa yale yote tunaenda kuyatenda kwa ajili ya taifa kama hili, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi hayo ndiyo Mungu alitarajia tuchangie kwa pamoja mchana wa leo.
So that's the message God gave us to share with you.
Ubarikiwe wewe ambao umesikiliza, acha Mungu akusaidie ili neno libaki katika maisha yako.
May you be blessed and may this word of God stay in your life.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.